Kwa hivyo tuangalie swali la kwanza pale. Wewe ni mhariri wa gazeti la Tujijenge. Andika tahariri ukieleza namna ya kupambana na umaskini unaokithiri katika kaunti mbalimbali nchini, si ndio? Kwa hivyo hapa ilikuwa rahisi sana na tulisoma kuhusu tahariri. Unapaswa kwanza kuandika gazeti ni gazeti gani, si ndio? Pale katikati ya kurasa kwa herufi kubwa, gazeti la Nation. Au tuliandika gazeti la nini? Uzalendo, katikati ya kurasa. Kisha chini yake unasema tahariri kuhusu, unaanza na maneno hayo. Tahariri kuhusu nini? Namna ya kupambana na umaskini. Tahariri kuhusu namna ya kupambana na umaskini nchini, na unapigia mstari. Au hata unaweza kuandika namna ambavyo nilikufunza hapa. Si hapo katikati unaweka tarehe. Alafu unaandika, lazima uandike tahariri ya namna chini yake sasa. Kwa hivyo ukianza katikati ya kurasa, kama huu ndio kurasa, kama huu ndio ukurasa wako huu. Nimesema hapa katikati unaandika gazeti la katikati. Kisha hapo unaandika tahariri kuhusu, unaanza hapo mwisho. Tahariri kuhusu. Sasa hii pia unapigia mstari na hii pigia mstari. Pale katikati ya mada hizo mbili unaacha nini? Nafasi. Kisha unaanza kupanga insha yako vizuri. Unaanza hapa kutoka pale, usiache nafasi hapo, usiache nafasi kabla ya kuanza. Unaanza hapo, unaanza kuandika insha yako ndio uache mstari mzima. Unapanga katika mfumo wa mshazari. Watu hawajui kupanga kazi kabisa. Na kisha pale chini unaandika nani mwandishi wa tahariri, si ndio? Watu walifanya vizuri, unaandika nani mwandishi wa tahariri. Huo ndio muundo. Kama umeandika nikiona ile sura hivi nakupa 5. Hiyo sura tu peke yake nilikuwa nakupa 5. Wengi walipata. Wengine walikuwa wanaandika nini? Barua rasmi. Sijui kwa nini ulikuwa unafanya hivyo. Sikuelewa kabisa. Kwa hivyo maudhui ya namna ya kupambana na umaskini nchini ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuwapa wazee wasiojiweza pesa za kuwakimu. Kumbuka wazee hawa hawawezi wakafanya kazi. Kwa hivyo una pesa zao na serikali inafanya hivyo vizuri. Si siku hizi wanapewa ni 4,000 kila mwezi. Kama uko ulikuwa sasa ndio upate maneno ya kueleza, unasema kama nchini Kenya sasa watu wazee wanapewa 4,000 kila mwezi, si ndio? Na mpaka huu umefika miaka ngapi? Ni 60. Si sasa ni isha unakuwa tu mbunifu, si unasema tu hata kama ni 70, si ndio? Au 65, si ndio? Unaanza kupokea zile kutoka kwa serikali. Alafu unasema zinakuwauni hasa kwa sababu wakati mwingine kama umezeeka unashikwa na magonjwa kadha wa kadha, si ndio? Na wakati mwingi tuseme hauna nguvu za kufanya kazi. Lakini mimi nafikiria wale hawana nguvu za kufanya kazi ni wao hawataki kufanya kazi. Kuna wazee wengi sana wanafanya kazi. Kama wewe ni mzee na ukose kutembea dakika 30 kila siku, utakufa haraka. Mimi sikwambii, hasa sasa wakati wa baridi. Wale ambao unajua kuna nyumba za wazee hasa Nairobi, si ndio? Mahali wanapelekwa, wanaenda kuishi hapo. Wakati wanakufa zaidi ni wakati huu wa baridi. Wale wengi wanakufa. Sijui kwa nini, utaniambia wewe ndio unasoma sayansi. Pili, maendeleo kusambazwa katika maeneo ya mashinani kote nchini. Kwa hivyo umaskini utapambana nao kama maendeleo yatasambazwa katika maeneo haya ya mashinani kote nchini, kwa sababu kila mwananchi ataweza kufaidika. Kama maendeleo yatakuwa sehemu hizi za mashinani, watu wataweza kupata nini? Kazi, si ndio? Maendeleo hapo tunasema kuwa benki zipelekwe sehemu za mashinani, si ziko siku hizi? Kama ni shule ziwe kule, vyuo vikuu si vimekuja huku. Haya ni maendeleo vyuo vikuu. Ukiangalia kama ni hospitali, gavana, kila mtu tumpe mambo ambayo amefanya mazuri na yale mabaya. Kama gavana wa hapa, jambo moja alifanya ule ambaye aliondoka ni kuhusu matibabu, si ndio?
Matibabu, unajua kama mtu anafanywa anawekwa damu kwa sababu figo zake hazifanyi kazi. Unajua dialysis ni pesa ngapi? Si kuna kutoka hapa kwenda mpaka Nairobi ni 10,000 kila wakati, na unahitaji hizo sijui ni mara mbili kwa wiki. Na iko hapa kwenu hospitali hapa, iko hapa tu. Si unaona hayo ni maendeleo? Kwa sababu huyu mtu kama wewe ni mgonjwa sehemu hiyo, unaweza kwenda pale unapata yale matibabu na unaendelea na kazi yako, si ndio? Kwa hivyo watu wako unaweza kupata chakula. Pia ufisadi kukabiliwa vilivyo. Na kama ufisadi umekabiliwa pale, kama unaeleza kuhusu namna ambavyo ufisadi unakabiliwa vilivyo, ni unasema kuwa yule yote ambaye atapatikana katika ufisadi anafanya nini? Anaripotiwa, si ndio? Au anachukuliwa hatua nini kisheria. Na pia watu wanaelimishwa kuhusu ufisadi na athari zake wakati unaeleza pale. Hiyo ni hoja ya tatu tu, nakupa maelezo ya namna unapaswa kueleza zile hoja. Pia wafanyikazi kuwajibika na kumakinika kazini. Kama uko kazi unafanya kazi. Kama niko hapa shule, niko hapa nafanya kazi. Wakati wote niko hapa. Siko niko hapa tu na koti nimewekelea na sifunzi. Pia kuimarisha miundo msingi na mawasiliano. Nataka nikirudi uniambie maana ya miundo msingi ni nini? Jamani wanangu. Haya, tutaendelea kuhimiza umoja na ushirikiano baina ya wananchi. Watu wakiwa na ushirikiano na umoja hakutakuwa na umaskini. Kwa sababu kama mwenzako hapa kutakuwa ni wakati wa mvua na ana mbegu, utamsaidia, si ndio? Apate mbegu. Kwa hivyo tuna umoja, tunashirikiana, kusaidiana wenyewe kwa wenyewe. Pia mikopo ya riba ya chini kwa wafanyabiashara, ili wale ambao wanataka kuanzisha biashara wanaweza kuanzisha, kwa sababu riba ya ile mikopo ni ya chini, mikopo ya riba ya chini kwa wafanyabiashara. Na hapa ndio unapaswa kutoa mifano kama kuna hii Hustler Fund, si ndio? Inachukua kiasi gani ya riba? Sasa sijui wewe hujui, nani atajua? Tuendelee kurahisisha biashara au kupunguza ushuru na upataji leseni. Hiyo ni hoja moja. Kurahisisha biashara, kupunguza ushuru na pia upataji wa leseni. Pia kuna kuleta wawekezaji wa kigeni. Kama huyu ambaye ni wawekezaji wa kigeni, kuna huyu ambaye alikuwa juzi, anaitwa nani huyu? Huyu wa Nigeria anaitwa nani? Alikuwa hata ukiwa nyumbani, si sasa hivi, wakati tulikuwa umefunga miezi miwili. Kama sasa simkumbuki jina, wewe sasa utamkumbukaje? Jamani, anaitwa nani? Yule ambaye ana pesa nyingi anaitwa nani? Oh, Jesus. Aya, mmoja tuseme mmoja wawekezaji wa kigeni mmoja ni Vusi Thembekwayo. Unajua Vusi? Vusi unamjua? Vusi ameweka hapa, si anavuka. Sasa acha nisikueleze. Vusi ni wa Afrika Kusini. Sasa nitakufanya nini? Ai, we. Sasa nitaanza kukuelezea kuhusu hata nisikueleze. Sasa nikianza kukueleza kile kitu ameleta, kwanza nitakitaja kwa Kiingereza, sasa nitaanza kukueleza hizo ni nini na itachukua muda mwingine mrefu. Sasa ni baadhi tu ya wawekezaji wale wamekuja kuwekeza Kenya, si ndio? Kwa hivyo wameanza tuseme biashara huku Kenya, ndio sasa tuseme wanaweza kuajiri watu pia kutufaidi sisi, si ndio? Sasa wawekezaji hata sikumbuki vizuri. Haya, kuna utafiti kuendelezwa katika sayansi na teknolojia.
Kuwajibika katika matumizi ya pesa za umma. Kwa hivyo hapa kwa mfano katika kaunti na maeneo bunge. Kwa hivyo kuwajibika katika matumizi ya pesa za umma kama vile katika kaunti na maeneo ya bunge. Watu wanapaswa kuwajibika kwa sababu huwa nakupa mfano mzuri pale ndio ujue vizuri. Wakati unakuja hapa, si wengi wenu unajua mahali hospitali iko. Si ndio wengi mnapenda kutembea, si ndio? Kwa hivyo pale kuna ni hospitali ile ama ni kituo cha afya, si ndio? Si hapo unaona kuna jengo lilikuwa hapo lilikuwa linapaswa kufanywa pale, si ndio? Hiyo ilikuwa ni pesa, ni mali ya umma na mtu alichukua hizo pesa akala zote. Ilikuwa inapaswa sasa kujengwa hospitali kubwa pale iweze kuwa hata kina mama wanaweza kujifungulia pale, si ndio? Ha? Kwa hivyo unahakikisha unapeana mifano kama ile, kuwajibika katika matumizi ya pesa za umma. Wakulima kusaidiwa kupata pembejeo za kilimo ili kuzalisha chakula cha kutosha nchini. Wakulima kusaidiwa kupata pembejeo za kilimo ili kuzalisha chakula cha kutosha nchini. Na hapa mtahini alikuwa anasema hoja zisipungue 6, lakini mimi ni 8. Na hivi ndivyo tutafanya. Tunafika mwisho kwa hiyo insha. Sasa kesho somo ni saa ngapi? Kwa sababu nilikuwa nataka uandike insha upya ya tahariri, utakosea tena. Na nilikuwa nataka tufanye hivi, tuende kwenye maktaba. Unaona vitabu vyote vina insha ya tahariri, si ndio? Uchukue insha ya tahariri uandike upya, hiyo insha iko katika hicho kitabu. Ndio ujue, unajua sasa utaandika, wakati unaandika tahariri kuna vile unapaswa kuandika, si ndio? Ni kama unaambia wale ambao wanasoma ile tahariri yako, si ndio? Si kama insha zingine. Kwa hivyo lazima uwe na mfano umesoma tahariri kadhaa, na ndio maana nilikuwa nataka tuende katika maktaba nikuonyeshe vitabu, mifano ya vitabu hivyo. Kesho ni saa ngapi? Kabla ya chamcha, si ndio? Tutafanya hivyo kesho. Kwa hivyo tufike pale.